Karibuni na ujambo mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huku nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe Machi 4 mwaka wa 2026. Haya ni matangazo yetu ya kabla ya azuhuri. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, katika yale ambayo tumekuandalia, tunakwenda kuzungumzia hasara ambayo walipata majenerali wa jeshi la Rwanda kuhusiana na mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hasara zipi ambazo zimewapata, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini na kuomba wewe ambaye bado hujasubscribe, kabla tuendelee, huu ni muda wako, usikose kusubscribe, yaani kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartager, kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Hivi na kualika tuandamane sote pamoja hadi mwisho. Mtazamaji pia msikilizaji, kwa mara nyingine tena karibuni. Kwenda kuzungumzia kuhusu hatima ya wale majenerali waliotajwa kwamba wamewekewa vikwazo baada ya jeshi mzima la Rwanda RDF kuwekewa vikwazo na Marekani. Habari tulizonazo mtazamaji, nazungumzia kuhusu hatima haswa hasara ambayo imewapata wale majenerali ambao wamelengwa. Kwa mujibu wa habari tulizonazo na ambazo nazungumzia kuhusu kitangazo kilichotolewa na serikali ya Marekani kuhusu vikwazo walivyoviwekea jeshi la Rwanda na majenerali hao wanne, mmoja akiwa yule jenerali mkuu wa majeshi ya Rwanda Jenerali Vincent Nyakarundi, pamoja na Jenerali Ruki Karusisi, pia Mubarak Muganga na kwa mwisho Stanislas Gashugi. Hao wamepatwa na balao kwenye kitangazo hicho cha Marekani. Kwa mujibu wa vyanzo vingi ambavyo vimenukuu kitangazo hicho cha Marekani, imesemeka kwamba mali zote za majenerali yao ambazo zinapatikana Marekani au nje ya Rwanda, haswa pesa, hawatakuwa wanazipata. Yaani, ili wapate pesa kutoka nje lazima ziwe na ile wanayoita Swift code ambayo inamilikiwa na Marekani. Yaani inamaanisha kwamba majenerali hao waliotajwa hawawezi tena wakati wa vikwazo hivi kupata pesa zozote kutoka nje. Wakiwa na pesa ni zile ambazo zipo mahali walipo, lakini pesa za kusafirishwa kutoka nje hawawezi kupokea kupitia benki. Hizo zimeshikiliwa, wala haziwezi hata kidogo kutoka. Hiyo ni hasara kubwa ambayo imewapata majenerali hao waliowekewa vikwazo na serikali ya Marekani. Licha ya kwamba serikali ya Rwanda inachukulia kwepesi, yaani haichukulie kwa uzito vikwazo hivi, licha ya kwamba yaani japo serikali ya Rwanda ni kama vile nayo inayopuuzia vikwazo hivi, licha ya kwamba rais wake Mheshimiwa Paulo Kagame kasema vikwazo hivi wamewaonea au kuonea nchi yake. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, fahamu kwamba hii ni pigo kubwa kwa nchi ya Rwanda, hasa majenerali hawa waliotajwa ambao hawawezi kupokea chochote kutoka nje, kwao ni pigo. Hii inamaanisha kuwa endapo vikwazo hivyo vitatekelezwa, itakuwa ni pigo kubwa inayoipiga nchi ya Rwanda. Kwa upekee wale waliotajwa kwa majina hawatafaidika na chochote, na huenda kesho kesho kutwa mtondo mtondogoho watakuwa na kibarua kigumu. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, ni hayo yanayoelekea hasara walioipata majenerali ambao walitajwa kwenye kitangazo cha Marekani wakiwekewa vikwazo na serikali ya Donald Trump. Basi tuiachie majira muda, lakini kabla tuendelee, tujaribu kusikiliza Yale ambayo wanatuhumiwa au wanastakiwa au ambacho ni sababu cha jeshi la Rwanda kuwekewa vikwazo nchini Jamhuri, yani kuwekewa vikwazo na serikali ya Marekani kuhusiana na machafuko yanayoendelea mashariki mwa nchi. Je, wameonewa kama vile anavyotamka rais wa nchi hiyo Paulo Kagame? Tunakwenda kujiunga na Laurent Mugiraneza ambaye ni anafahamu mengi kuhusiana na vita hivi, mwenye asili ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, akitujia na mengi ambayo yanahusu kwanza uingiliaji kati wa nchi ya Rwanda kusaidia M23 AFC, ijapo wanaendelea kukataa, lakini hivi majuzi walikubali. Serikali ya Rwanda yenyewe ikathibitisha kwamba Rwanda inaisaidia AFC M23. Bwana Laurent Mugiraneza amejaribu kutupatia hapa picha kuhusu nguvu walizonazo M23 AFC na washirika wake wote, na tuone ikiwa kwa kweli vikwazo waliowekewa Rwanda na Marekani vilikuwa vya kuwaonea tu au ni halisi. Karibu Laurent Mugiraneza.
Asante sana kwa ulizo lako. Nadhani kama sisi wakaaji wa mashariki ya Kongo, Nord Kivu, Sud Kivu na mahali pote ambapo kunatendeka maafa makubwa yote, tunaweza kupiga kelele za furaha sababu kwa machache Rwanda amekwisha kuadhibiwa. Unajua kama tangu zamani tumekwisha kulalamika kama vurugu zote, mauaji na mambo yote ni kutendeka katika Kongo ni Rwanda ambao ni muhusika. Japokuwa leo sasa Amerika imekwisha kuona hayo yote, sababu tangu zamani Rwanda imekuwa mwa rafiki wa Amerika na Amerika ndiyo imewapa nguvu, imewajenga na kuletea hata kiburi waweze kudharau. Unajua kama tunangojea mambo mengi kuhusu sanction hizo zisiishie hapo, sababu tunajua kama maafa yaliyofanyika katika Kongo, mauaji yanatosha, yanatosha, na tunaenda kuomba hata sanction za zaidi, yani ifanyiwe hukumu kubwa, yani tribunal international kwa ajili ya Rwanda sababu ya maafa imeifanya Kongo, na baadaye waondoshwe katika jeshi la Umoja wa Mataifa mahali wanapotumikia, sababu hiyo ndiyo imewaletea kiburi. Tunafurahi sana na tunawaza kama kwa mwisho, kama vile wahanga wanasema, ijapokuwa usiku na tanda unakawa, lakini baadaye mchana huenda ukitokea. Leo jua limetokea kwa ajili ya Wakongomani, sababu Amerika ndiyo imeweza kuamua na kusema eti tunatosha sasa ile haya ambayo ilikuwa ikifunikwa kwa Kongo. Tunawaza kama ni wakati muafaka ambao Wakongomani sasa wale wote ambao wanaitika kuwa vibaraka na kutumikishwa na Rwanda waanze kuangalia namna gani kutenda na kusahihisha mawazo yao. Unajua kama ni mshangao mkubwa kuona watawala wa Afrika wenye kukubali Amerika iwategemeze, iwatumikishe, wakisahau kama wanamalizika tu hivyo hivyo, kama vile Mobutu alivyomalizwa, Muammar Gaddafi alijengwa na Marekani akamalizwa, yule Saddam Hussein alijengwa na Wamarekani akamalizwa. Haya, hiyo sio fundisho kwa ajili ya wote, lakini ndiyo maana na hata Paul Kagame aliweza kujaa kiburi kali sana, na kwa mwisho sasa naye Amerika imekwisha kumtapika. Tunawaza kama mambo yatazidi kuendelea na Wakongomani wote ambao wamekwisha kuteswa, kuuawa, wengi wamepoteza vitu vyao miaka zaidi ya 30 ya tosha, na tunafurahi sanction hizo, lakini pia tunangojea iwekwe tribunal kwa ajili ya Rwanda, c'est-à-dire ile ambapo wataweza kupewa malipizi na kusahihisha makosa walioyatenda katika Kongo. Asante.
Na ni kufikia hapo mtazamaji, pia msikilizaji, sina cha ziada kwa matangazo yetu ya leo, na kushukuru wewe uliokubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho, lakini nakuomba usibanduke ikiwa kabla hujasubscribe, hauja like, haujaacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo. Na kwa mwisho usiondoke ikiwa bado huja wasambazia wengine, kwa kuwa wewe utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Acha nikushukuru wewe kwa kutupenda. Hii ni Kuna Nini News.